Yes, nina furaha kubwa leo familia yangu imefika bungeni. Ni siku yangu ya kwanza leo kwa ajili ya kulitumikia jimbo la Kigoma mjini. Ninaye katibu wangu anaitwa Mzee Mkapa kwa mara ya kwanza, lakini hapa nina mtoto wangu wa kwanza Revocatus, nimemleta hapa ili apate experience, aone namna baba yake anavyopambana, ajue kabisa maisha ni mapambano. Yeye anajua maisha tulopitia, shida tulizopitia, lakini mke wangu ambaye kiuhalisia tumepambana naye sana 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 zaidi ya miaka 10 katika maisha yangu, amekuwa akipika na kupakua kuhakikisha nakula vizuri, niwe na afya njema kwa ajili ya kwenda kutafuta. Lakini nina furaha kwa sababu mzee wangu yuko hapa, baba mzazi au sio bwana Lukuga. Huyu Diamond Platnumz, yeye alichokifanya ni kunitengeneza, kunibadilisha kutoka kuonekana chokoraa kwenda kuwa mtu ambaye na heshima zangu, watu wanaheshimu na waniamini, na ndio maana leo hii nimeaminika mpaka naingia kwenye bunge. Hongera sana mzee wangu bana. Mungu atakujalia na tuko pamoja. Watu wasema Baba Levo akishakuwa tu, hakuna cha akishakuwa, niko na mzee wangu. Lakini hapa ninaye dada yangu ambaye tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, yeye ndo wa kwanza, yeye anaitwa Leticia Chipando. Yeye ni mtendaji wa mtaa kule, ndio anaitwa ni Gongo la Mboto wapi kule? Kitunda. Kwa mara ya kwanza umeingia bungeni, mlikuwa mniamini kwenye familia, lakini mimi ndo nimekuleta huku. Unaona bana? Mimi ndo nimekuleta huku kwenye shughuli hii. Kwa hiyo tuna furaha kwa pamoja, hii ndio familia. Lakini nina watu zaidi ya 50 ambao wako nje ya bunge, nimewatoa Kigoma, wengine wamekuja kwa nauli zao kwa ajili ya kuja kushuhudia Baba Levo akiapa. Wale ni wapambanaji na viongozi wangu wa chama wa wilaya na mkoa, wako tayari kwa ajili ya kwenda kulitetea jimbo letu la Kigoma mjini, kwenda kufanya kazi. Niliahidi kazi na nitaifanya kazi, na nakuahidi mzee wangu sitokuangusha. Uliriski sana kuja kwenye mkutano wangu wa mwisho, na kama ningeshindwa tafsiri yake ni kwamba tungeonekana tumepigwa wote, mimi baba na mtoto. Lakini Mungu ni mwema. Nashukuru Bostale yuko hapa. Huyu ni moja kati ya monitor wangu kiranja ananiongoza vizuri, au sio bwana, tukiwa bungeni. All in all, I'm so happy. Naitwa Baba P, babake na Levo, Clayton Revocatus Chipando, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Thank you.
Nathibitisha kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hichi nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa Katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katibu.
Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, ninayo heshima kukuarifu kwamba wabunge wa bunge hili tukufu katika kutekeleza masharti ya ibara ya 84 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekuchagua wewe Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu uwe spika wa bunge hili. Kwa hiyo basi, kutokana na kuchaguliwa kwako, sasa nakuita wewe Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu uwape viapo vinavyohusika. Karibu.
Mimi Mussa Azzan Zungu nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mussa Azzan Zungu kwa heshima kubwa ninaahidi mbele ya Bunge tukufu kwa nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa nchi yangu Tanzania, na kwamba ninaahidi kuilinda, kuitumikia na kuitetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nguvu zangu zote na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi naapa, mimi nathibitisha kwamba nitatumikia vyema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Spika wa Bunge, Na katika kutimiza wajibu wa cheo hichi nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rudia tena kwa kutaja jina mimi fulani fulani.
Mimi Mussa Azzan Zungu nathibitisha kwamba nitatumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, ni Mussa Azzan Zungu, spika mpya wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa nafasi hiyo spika wa Bunge la 13 akisaini baada ya kula kiapo kwa kuchaguliwa kwa kura 378 kati ya kura 380 halali ambazo zimepigwa katika wabunge wote waliohudhuria hapa leo, wabunge 383, na yeye akijizolea kura 378 kasoro kura mbili tu ambazo zimekwenda kwa wagombea wengine wawili, na wagombea wengine waliosalia, wagombea watatu hawakubahatika kupata kura katika kikao hiki cha kwanza cha bunge la 13, mkutano wa kwanza wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hiyo inamfanya Mussa Azzan Zungu, mhandisi huyu wa matengenezo ya ndege, kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kushikilia nafasi ambayo atakuwa ni kiongozi wa muhimili huu ambao utakuwa ni kiunganishi cha Watanzania wote na wawakilishi wao hapa bungeni Dodoma. Akikabidhiwa
Tuna imani naye Zungu, tuna imani na Spika.
uchaguzi wa spika, akirejea kwenye kiti hapo, pasi na shaka ni kwenda kukamilisha kazi yake na kuondoka kwenye kiti hicho tayari kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Spika kweli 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 kweli, Spika, Spika wetu kweli.
Basi tutaimba baadaye. Asante sana. Ndugu zangu, kazi iliyotuleta leo asubuhi imeisha. Kwa kazi tuliyoifanya tumekamilisha prosesi yote ya kumchagua Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa matokeo yaliyosomwa na Katibu wa Bunge Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu kutoka Chama cha Mapinduzi ndiye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru wote waliokuja humu ndani kusikiliza na kuona hii process ya kidemokrasia. Hapa ndio mwisho, tumemaliza shughuli hii. Kwa sasa ningemuomba Mheshimiwa Spika aende akajitayarishe ili aje akae.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.